Kwa hiyo kuanzia leo sitaki nikuone hapa nyumbani, na huo ndio utakuwa mshahara wako. Chukua mzigo wako, nenda.
Mama, kwani kuna nini? Mbona sielewi? Mama, kwa nini? Si mniambie jamani. Mama, mbona mimi si...
Nimesema siwezi kuishi na mtu aliyezalilisha familia yangu.
Lakini mama,
Lakini nini? Huo ujauzito wako nenda kaulelee unapojua wewe. Hapa nyumbani sikuhitaji tena.
ila mtoto akinyea mkono hawezi kuukata.
Bado naendelea kunitikwa. Chukua begi lako.
Mama.
Kama unamhurumia na wewe mfuate.
Ila mi ngoja niende bwana, maana lawama za mama ka yaani mpaka zimenifika hapa, yaani sio hapa hapa. Ah.
Lakini sikia Teddy, we sio mtu wa kuchungwa, umeshakuwa.
Umeona eh? Yaani mimi hata sielewi, lawama zinanichosha, mara kanisani, mara wanaume, mara mama aje juu. Jamani.
We pambana shoga yangu, yakikushinda njoo geto. Mbona mi nyumbani walinizingua, nikaondoka niko geto na maisha yanaendelea.
Poa, nimeuelewa ushauri wako, usijali, nitaufanyia kazi.
Haya, pambana bwana.
Bye. Sawa, ila kumbuka siri zako nimekutunzia, nitazibutua huko mtaani.
Mama, kwani kuna siri gani tena? Kwani kitu gani kinaendelea ndani ambacho mimi sikijui?
Na wewe, hebu nipishe hapa. Nipishe.
Mama, mbona unalia?
Mwanangu, kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma mpaka macho naona giza mbele, mtoto wangu.
Mama usilie.
Kichwa kinaniuma hata sioni.
Mama usilie.
Naumia mwanangu, ndio maana nalia.
Nani?
Usilie.
Taratibu.
Mama. Usilie. Shikamoo baba.
Marahaba. Mama Ali.
Mwanangu, kichwa kinaniuma.
Mbona toka nimeondoka hapa nimekuacha hapa. Tena narudi huko hapa hapa. Nini shida?
Mwanangu, macho naona sioni mbele, naona giza, kichwa kinaniuma.
Kichwa kinauma?
Mwanangu, kichwa kinauma. Mama, kichwa kinaniuma mwanangu. Mama wangu. Hata macho naona giza.
Macho yanaona giza?
Sioni vizuri kama zamani. Nini? Sijui.
Hebu twende ndani bwana. Jikaze mke wangu. Nyanyuka.
Wali. Ulikuwa wapi ukashindwa kumsaidia mama yako? Mama yako anahangaika nje pale, wewe upo ndani. Inakuwaje? Hivi unafurahi kumuona mama yako yupo katika hali hiyo? Hayo ndio malipo yake. Nakuuliza wewe. Leo hii ndio malipo yake kwako? Mama, nilikuwa nikikwambia juu ya huyu mtoto wako. Leo sasa angalia nilichokufanyia. Haya ndio malipo yako. Kila nikizungumza wewe ulikuwa unamkumbatia. Tazama sasa. Saizi wala alikujali lipo tu limekaa tu na midevu yake.
Ali mwanangu, yote haya kuteseka mimi mama yako leo ni sababu yako wewe. Nilikuwa nakupenda mtoto wangu na bado nakupenda, lakini umeenda kufanya vitu vya ajabu mpaka yule mwanamke anafikia kunimwagia maji kwenye macho, na mpaka hivi sasa hivi napata shida, sioni. Na kama wewe unijali, ni nani atakaye niona mimi? Ninaumia, kichwa kinauma, macho sioni kwa ajili yako.
Ujue bi mkubwa. Ujue bi mkubwa, leo ndo chuki yenu dhidi yangu imejidhihirisha, kwa sababu huyu kiraka anachonga sana hapa ndani. Alafu wewe unavyosema mimi nimekusababishia hayo, hali yako uliyatafuta mwenyewe. Alafu kitu kingine bi mkubwa, unajisahaulisha. Mara kadhaa nishakwambia nionyeshe babangu uko wapi niondoke. Sioni maana ya kuwa chedere wako. Wakati mwingine ninajuta kwa nini nilikaa kwenye tumbo lako. Alafu mimi na mashaka sana na wewe bi, maana kila kukicha ni mimi, kila linalotokea hapa ndani ni mimi. Yaani imefikia hatua sasa mmekutana hiki kinyangalagata chako na wewe mmekuwa rangi hii. Ama niondoke basi hapa ndani, kwa sababu isije kuonekana kama nawabana sana.
Aliishi hapo hapo. Wewe ni mtoto gani usiokuwa na huruma hata chembe kwa mamako? Leo umenisababishia matatizo kwenye macho yangu. Hapo bado unaniambia mimi sio mamako. Wewe ni mtu gani?
Sikiliza bwana wewe, habari za macho umezitafuta mwenyewe. Leo mimi naondoka hapa ndani, na kamwe hutakaa kuniona mguu wangu na kanyaga hapa. Huenda furaha yako ikatimia, huenda dhamira ya huyu ikatimia,
Bwana mwanangu, usiondoke ukaniacha katika hali niliyokuwa nayo.
kwa sababu ndicho ulichokuwa unakitaka.
Wewe hapana, mtoto wangu, wewe ndio mtoto wangu.
Hivi mama.
Alinakuomba,
Hivi mpaka lije likuue hivi? Mpaka lije likuue.
nakuomba mwanangu, hapana, hapana, niangalie, niangalie mtoto wangu ukiondoka.
Liache tu liondoke. Angalia sasa.
Usiondoke mwanangu.
Sikiliza wewe uliyechagua maisha ya kulelewa, mwili mkubwa alafu akili kijiko. Bi mkubwa,
Usiondoke mwanangu.
sikiliza bana wewe, kuna maisha zaidi ya hapa.
Liache liondoke.
Mwanangu,
Kuna maisha zaidi ya hapa.
Kaka.
mwanangu.
Alafu wewe Mimi sio kaka yako.
Nenda bwana.
Bi mkubwa,
Sio hapana, mpaka unataka niasuue huyu.
Hapana! Hapana mtoto wangu, naona huruma.
siku utakayotaka kunionyesha mimi babangu, utanitafuta mtaani.
Nyamaza. Nyamaza. Liache liondoke. Toka lije likuue hapa. Sasa ni mtoto wako unataka mpaka aje akuue.
Chudere, chudere, chudere. Chudere, chudere, chudere.